الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على رسولنا محمد أعلى الورى فهم معناه، فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفحم، كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمم. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم، فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu leo katika hadhara hii nilikuwa nimekuja kumzungumzia Al-Layth ibn Sa'd. Huyu Al-Layth ibn Sa'd yeye alikuwa ni faqihu Misra, ndio bingwa wa fiqhi katika mji wa Misri. Asara al-Imam Ash-Shafi'iyya alayhi rahmatullah, alikuwa katika zama moja na al-Imam Ash-Shafi'i, na al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alimsifia sana kuliko alivyokuwa akimsifia mwalimu wake al-Imam Malik. Malik illa anna talamidhatahu lam yaqumu bihi. Al-Layth ibn Sa'd ni mwamba katika ilmu, msomi mzuri kuliko hata mwalimu wangu Al-Imam Malik. Sasa tunafahamu Al-Imam Malik alikuwa ni mwalimu wa Al-Imam Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah. Akamsifia Al-Layth ibn Sa'd kuliko alivyomsifia mwalimu wake. Lakini mazingira ya hadhara na mwenyeji wangu akanitonya, akaniambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, waweke sawa watu katika eneo hilo. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryama albayinat. Full stop. Tilka rusul, hata hao mitume ambao ni vipenzi vyangu, faddalna ba'dahum ala ba'd, nimewaweka katika daraja. Minhum, miongoni mwao, man kallama Allah, Wapo mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza nao ana kwa ana. Wakallama Allahu Musa taklima. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliongea na Nabii Allah Musa moja kwa moja. Hili analotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tutalifahamu inavyotakiwa, kuna baadhi ya matatizo ya mioyo yataondoka katika nafsi zetu. Anachotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ni kuwa swala la kumweka juu mtu na kumweka chini ni la kwake, na sio tu katika
Watu wa kawaida, bali hata kwa vipenzi vyake ametuweka kwa daraja hili. Tukilielewa, maradhi ya hasadi katika nafsi zetu yataondoka. Swala la mtu kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzake iondoke, kama mtu anafahamu vizuri maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasadi itafanya nini? Itaondoka, haitokaa katika nafsi yake, kwa sababu daraja anaiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mmoja wa wasemaji akasema, ala ya man bata liya hasidan atadri ala man asa'ata al-adab asa'ata ala Allah fi hukmihi li'annaka lam tarda li ma wahab. Ewe ambaye unalala unaungua moyo wako kutokana na hasadi yako kwangu mimi kwa kile alichonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atadri ala man asa'ata al-adab, unajua umemkosea nani adabu? Asa'ata ala Allah fi hukmihi, umemkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake. Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa kuwa wewe hujaridhika na kile alichonipa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika mshangao kuwaambia waja wake, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, hivi jamani, mnawaonea choyo watu kwa vitu ambavyo si vyao, wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha kushangaza, hasadi imetawala katika maisha yetu ya kila siku. Huyu hatamani yule awe vile, huyu hataki msomi fulani awe vile. Tena na bahati mbaya hasadi inaingia mpaka kwa wasomi wa dini, kama alivyosema mmoja wa wema aliyotangulia kwamba hasadi laiti ingelikuwa inauzwa, wa kwanza kuinunua wangekuwa ni wasomi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafsi, inna nafsa la ammaratu bisu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hii tafdhil, kupandisha, kuweka katika daraja fulani, anaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa ibn Maryam miujiza mbalimbali. Na hapa ndiyo nukta yangu nikaa. Nabii Allah Isa alayhi salam alipoenda kwa wana wa Israeli walimkataa, wakamwambia tuonyesha miujiza ambayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Isa akawaambia, mnataka nini? Wakasema sisi tuna vipofu. Nabii Allah Isa akawaita wale vipofu, wakaona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnataka nini kingine? Tuna viziwi, waleteni. Akaomba dua, wale viziwi wakasikia. Mna kingine mnakitaka? Tuna mabubu. Wakaitwa wale mabubu, wakaombewa, wakapona, wakaanza kusema. Wale wana wa Israeli wakasema, Isa, haitoshi, sisi tunataka utufufulie wale waliolala katika makaburi. Nabii Allah Isa alayhi salam akawaambia, mnamtaka nani? Wale wana wa Israeli wakamwambia Nabii Allah Isa alayhi salam, sisi tunamtaka Sam ibn Nuh, tunamtaka mtoto wa Nabii Allah Nuh. Mtoto wa kwanza wa Nabii Allah Nuh alayhi salam anaitwa Yafith.
Wa pili anaitwa Sam, wa tatu anaitwa Ham, wa nne anaitwa Kanaan. Na huyu Kanaan ndiyo yule ambaye aliyezama katika maji. Ya bunayya rkab ma'ana, ewe mwanangu njoo upande pamoja na sisi hili jahazi. Mwanaye anasema saawi ila jabalin ya'simuni min alma, baba mimi nitaenda kukikwea kile kilima kitanihifadhi na kunilinda na adhabu ya huyo Allah subhanahu wa ta'ala unayemsema. Nabii Allah Nuh alayhi salam akamwambia la asima al-yawma min amri Allah, hakuna atakayesalimika leo na gharika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akakataa mtoto. Fahala bainahum al-mawj fakana min al-mughraqin, wimbi likawatenganisha kati ya baba na mtoto. Yule mtoto akawa ni katika waliozama. Aliyezama anaitwa Kanaan ibn Nuh. Sasa hawa wakamwambia tufufulie Sam ibn Nuh. Isa akamwambia kaburi la Sam liko wapi? Akamwambia liko jangwani, nipelekee. Wakamchukua Nabii Allah Isa mpaka katika lile jangwa, akamwambia kaburi la Sam hili hapa. Mbili akamwita yule ya Sam mara ya kwanza, ya Sam mara ya pili, ya Sam mara ya tatu. Kaburi likajiachia katikati, akatoka Sam ibn Nuh. Alipotoka Sam ibn Nuh alitoka katika mazingira ya kwamba nusu kichwa chake kilikuwa kina mvi, na katika kipindi cha Nabii Allah Nuh watu walikuwa hawaoti mvi. Isa anamuuliza ya Sam, ewe Sam, imekuwaje umeota mvi? Sam anamwambia Nabii Allah Isa alayhi salam, dhanantu anna alqiyamata qad qamat, mimi nimedhani kama kiyama kimesimama. Aliposimama Nabii Allah Isa alayhi salam akamwambia Sam, wathibitishie wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule Sam akawathibitishia akawaambia, aminu bi, muaminini Isa ibn Maryam, mfuateni Isa ibn Maryam. Baada ya kusema yale maneno, yule maiti akamgeukia Isa ibn Maryam akamwambia, uliponiita mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alinikusanyia mifupa yangu na ngozi yangu. Uliponiita mara ya pili Allah subhanahu wa ta'ala alinirejeshea roho yangu. Uliponiita mara ya tatu alikuja katika kaburi langu malaika akaniambia kwamba toka katika kaburi, huyo anayekuita ni Isa ibn Maryam, kawathibitishie watu wake kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hali hata katika talakini, wanaokataa talakini wakatae, lakini katika riwaya zimekuja kuwa yule anayesoma talakini anapokaa pale katika lile kaburi, wale wanaomwagia maji wakamwagia, kwa sababu ardhi hii inamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, inapomiminiwa maji inaacha tasbih. Mmea unapokuwa hauna maji unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, unapomwagiliwa maji unaacha tasbih. Kwa hiyo anapokaa pale na kusema ya Abdallah, ya Abdallah, ya Abdallah, ina mahusiano, ina connection na yule maiti pale alipolala. Mara ya kwanza yule msoma talakini anapomwita ya Abdallah, yule maiti anashtuka. Anapomwita mara ya pili ya Abdallah, yule maiti anakaa kitako, kwa sababu kaburi imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari an-niran. Mara ya tatu yule maiti anamuombea dua yule aliyemwita, rahimakallahu kama rahimtani, Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu kama ulivyonionea huruma mimi kwa kuniombea dua. Wakatae tu wanaokataa, sisi tunaendelea na talakini yetu. Talakini yetu tunafanya nini? Tunaendelea nayo. Kwa hiyo baada ya maelezo haya ya Sam ibn Nuh kwa Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam akamwambia Sam ibn Nuh, ukhayyiruka baina ithnaini, mimi nakupa option mbili uchague moja. Ipi na ipi? Imma antahya, imma uendelee kuishi na sisi, wa imma antauda ila maqarrika, na imma urejee katika makazi yako. Yule Sam akamwambia Nabii Allah Isa alayhi salam, Usinitanie. Mimi nataka nirudi katika malalo yangu niliyokuwa nayo, isipokuwa na kuomba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhani min sakarati al-maut, anilinde na sakarati al-maut. Kwa nini? Kwa kuwa mpaka sasa bado nahisi maumivu ya ule utoaji roho wa Israeli. Na kutoka Adam mpaka Nabii Allah Nuhu ni miaka 2000. Katika riwaya ya al-Imam al-Bukhari miaka 1000. Na kutoka Nabii Allah Ibrahim mpaka Suleiman alayhi salam ni miaka 930. Na kutoka kwa Nabii Allah Nuh, ukimwangalia yule Awaji ibn Inaq ambaye alibeba gogo la kwenda kutengeneza jahazi la Nabii Allah Nuh alayhi salam, yeye aliishi miaka 3333 na masaa 8. Kutoka Nabii Allah Nuh mpaka Musa alayhi salam, kwa sababu huyu Awaji ibn Inaq alikufa kipindi cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Sasa toka miaka 3000 mpaka kipindi cha Nabii Allah Isa alayhi salam, Sam ibn Nuh, na katika riwaya ni Ham ibn Nuh, anasema kuwa sijapata kuwa nahisi, sijaacha kuwa nahisi yale maumivu ya utokaji wa roho aliyonitoa Israeli. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala anilinde mimi na sakaratul maut. Sasa ndugu yangu Muislamu mwenzangu, hali kama hii inaruhusu wewe kuacha swala? Hali kama hii inakuruhusu wewe kusengenya? Hali kama hii inakuruhusu wewe kuwa na hasad? Sasa tutoke katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi na tabia alizoziasisi Mtume Muhammad. A'yalwara fahmu maana, itoke katika sauti nzuri iingie katika vitendo. Ya ayuha almutahalli ghaira shimati wa min shamailihi at-tabdil wal malaq irji ila khuluqika al-ma'ruf daydaluhu inna at-takhalluqa ya'ti dunahu al-khuluq. Tuzionyeshe tabia za Mtume Muhammad sallallahu wa salamuhu alayhi katika maisha yetu. Na ad-din husnul khuluq, dini ni tabia njema. Wa qulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Mtume alipoletewa taarifa yule mwanamke ambaye alikuwa anaswali sana, anafunga sana, walakinaha kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini huyu mwanamke alikuwa anamuudhi jirani yake kwa maneno yake. Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar, huyu mwanamke hana kheri yoyote, yupo katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Alikosa akhlaq. Kwa hiyo tuondoke katika hadhara hii tukikumbuka uhalisia huu aliopitia Sam ibn Nuh. Hali ni ngumu sana, lakin tamurru bina al-ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal-aynu tanzuru fama aidun dhaka ash-shabab alladhi madha wala zailun dhaka al-mashib al-mukaddaru. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.